Na mtazamaji, kando na taarifa hiyo tuliokuandalia hapo awali, sasa tuangazie masuala ya afya ambapo kiwango cha maambukizi ya COVID-19 humo nchini kimeongezeka hadi asilimia 6 baada ya watu 277 zaidi kubainishwa kuwa na virusi vya korona. Wizara ya Afya inasema idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huo pia imeongezeka katika muda wa saa 24 zilizopita. Aidha, idadi ya wagonjwa waliolazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi imeongezeka hadi 61.
Idadi ya watu walioaga dunia kutokana na COVID-19 humu nchini imeongezeka baada ya watu wanane zaidi kufariki. Takwimu za hivi punde za Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba visa vipya 277 vya maambukizi vilinakiliwa katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 4559 zilizopimwa. Kufikia sasa, jumla ya watu waliobainishwa kuugua COVID-19 humu nchini ni 105,057. Wagonjwa wengine 119 wamepata nafuu, 79 wakiwa wale waliokuwa wakihudumiwa nyumbani na wengine 40 walikuwa wamelazwa kwenye hospitali mbalimbali. Jumla ya watu waliopona kufikia sasa ni 86,497. Wagonjwa 336 bado wamelazwa hospitalini, 61 wakiwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Wagonjwa wengine 1397 wanapokea huduma za matibabu wakiwa nyumbani.